Mbuzi wa kafara tu.
Mimi ninachokiangalia
Kwa hiyo kocha hana shida.
Mbuzi wa kafara tu.
Simba wa kwanza tumesema Manula akatoka kwamba
Kukimbilia tu kwamba wao wasionekane.
Ukikutana na wafanya maamuzi wa timu utawashauri nini ili timu irudi kufanya
yule anatumika upande wa pili Yanga,
Yaani cha
vizuri kama zamani?
akaja Chama, akaja leo wengine, leo wengine, wengine.
kwanza kama inawezekana unawapiga vibao wote.
Kwa nini we Simba Tanzania tuna vilabu zaidi ya 16?
Wakae sawa. Maana inawezekana akili zimecheza.
Utaanza na nani?
Kwa nini kila siku inakuwa Simba ndio tuna wachezaji mamluki?
Pole brother.
Sasa ni kama umepata jazba ya haraka sana.
Bado tunakuwa tunafeli kwa uongozi kama
Hapana, yani unajua ni sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo kufungwa, lakini
Hatukatai. Simba huwa hatubishi. Tunafungwa tunakubali. Lakini sasa tunafungwaje? Unajua kuna
performance ya wachezaji wewe umeionaje?
wachezaji wametoa jasho. Wachezaji wametoa ili ndani mule. Wamepambana, unaona kabisa wamepambana. Lakini sasa ni mpira unajua ni muunganiko wa vitu vingi. Wachezaji ni watu wa mwisho kabisa wa kuleta matokeo. Lakini timu inaanzia huku. Tumefanya mkutano juzi. Mkutano hujaisha vizuri, kiongozi unakimbia unaacha mkutano. Maana yake nini? Simba imekushinda.
Kwa maana hiyo matokeo ambayo mnayapata mabaya hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa yanatokana na performance au yanatokana na uongozi?
Uongozi haujajipanga kwa ajili ya kusimamia timu. Hicho tu.
Unapozungumzia kujipanga unakuwa unamaanisha nini hasa?
Sasa kama mkutano anakimbia kwenye mkutano, maana yake hujajipanga kusimamia timu. Timu imewashinda, CEO anatoka hapa, watu wanamfuata wamuhoji, ambaye ndio mtu ambaye ana habari za ndani za timu, unakimbia, maana yake nini?
Dada, fikisha ujumbe kwa viongozi. Fikisha ujumbe kwa viongozi.
Maana yake CEO leo aandike barua, bana mimi nimejiuzulu. Maana kazi imemshinda. Umenielewa? Mwenyekiti aseme tu bana uchaguzi mwakani, lakini bana mimi hapa nilipofika nimeishiwa. Tufanye uchaguzi wa dharura basi. Lakini hamna chochote. Hapa tutafungwa kila mechi sasa hivi. Kila mechi tutakuwa tunafungwa hapa. Kila mechi.
Kwa tatizo ni uongozi.
Mwisho wa siku, si umeona tumetoka huku nje. Mwisho wa siku mechi ikiisha tunaingia ndani mule. Yaani itafikia hiyo stage. Mechi ikiisha sisi tunatoka tunaondoka. Itafikia kipindi mechi ikiisha tutatoana maelezo pale. Kwa nini tumefungwa? Au tutakuwa tunakuja na viboko tunavificha humu. Tukitoka tunapigana viboko humu humu. Kabla hujaingia kwenye gari tunawasha basi. Timu imewashinda.
Kwa mnataka nini kifanyike sasa? Nini kifanyike hivi sasa?
Viongozi nadhani wamepoteza control ya timu. Hamna kitu. Hamna kitu. Timu yote ni kiongozi.
Brother, umepata nafasi ya kuhojiwa, paza sauti kwa viongozi.
Sasa ndio hivyo, hata ukipaza sauti viongozi wenyewe ndio wanaokimbia kimbia. Wewe endelea.